Kija International is the company that is behind this new and very innovative product that we are trying to introduce in the market, the Miraa Cappuccino and Juice.
Kinywaji tamu au kinywaji moto cha miraa ndio jambo ambalo limeendelea kuzua mjadala kwa waraibu na hata wakulima wa miraa, huku kila mmoja akiwa na sababu zake.
Miraa inatakana by January isagwe na itengenezwe na ikaguliwe na iende kwa factory ya serikali, ndio tunataka iwekwe kwa machupa.
Tuko na meno sisi, na huyu mzee vile ameongea hana meno, sisi bado ni vijana tunakula hiyo miraa.
Sasa miraa ikisagwa na ikiwekwa ndani ya chupa, hiyo ni chang'aa, sio miraa, na italeta mambo ya ulevi wa ina. Tunataka miraa ikuwe fresh vile imetoka Maua ama Meru.
Ni hatua ambayo itawezesha watumiaji wa miraa kote nchini kuepukana sio tu madhara ya kuharibika meno, bali pia huenda likawavutia waraibu wapya.
We'd want to bring it and to bring a product that these middle level people are comfortable with in their own settings.
Mmea wa miraa umehusishwa na madhara ya kung'oka meno, kupungua kwa nguvu za kiume na pia madhara ya akili, lakini sasa umebadilishwa kuwa kiburudisho kamili kwa wale waraibu wake.
When it is passed through the dispenser, it actually turns those properties and puts them into a liquid form.
Hata baada ya kupigwa marufuku Uingereza, jambo lililoleta hasara kwa wafanyabiashara, wauzaji miraa huenda wakafaidika zaidi katika masoko ya humu nchini kupitia uzinduzi huu mpya.
And we would want a wider consumer base. The cappuccino brings in a new level of consumers.
Mjadala wa iwapo miraa iko katika orodha ya dawa za kulevya au la ulianza mwezi wa Julai mwaka huu, lakini hivi majuzi mwenyekiti wa NACADA John Mututho alitaka mmea huo kuondolewa katika orodha hiyo, jambo lililotoa afueni si haba. Na iwapo mpango huu utafaulu, huenda ukaimarisha biashara ya miraa maradufu. Pheona Kengah, Citizen Nipashe, Nairobi.